Siku niliyojidharau mwenyewe. Nilimwona mtu niliyekuwa namzidi kila kitu, amenizidi kila kitu. Na siku hiyo nilijua shida haikuwa bahati. Nilishikwa na wivu. Si wivu wa chuki, wivu wa kuona mtu niliyekuwa namzidi kila kitu amenipita. Tulianza pamoja, tulikaa vijiweni pamoja, tulipanga mipango pamoja, tuliahidi siku moja tutatoboa. Lakini kulikuwa na tofauti moja ndogo. Yeye alipoondoka pale, alienda kufanya kazi. Mimi nilibaki kuendelea na story. Yeye alianza kujaribu vitu kimya kimya. Mimi nilikuwa nasubiri mazingira yawe perfect. Yeye alikubali kuonekana beginner, mimi nilitaka nianze nikiwa tayari niko juu. Miezi ilipita. Siku moja nikamwona tena. Alikuwa amechoka lakini ana progress. Mimi nilikuwa freshi lakini niko pale pale. Nilicheka mbele yake, lakini ndani nilijidharau. Kwa sababu nilijua ukweli. Sikushindwa, nilijichelewesha. Nilipenda kuongea kuliko kufanya. Nilipenda kuonekana smart kuliko kuanza chini. Nililinda ego yangu kuliko future yangu. Nilirudi nyumbani nikajiambia, kama nitaendelea hivi, nitakuwa mtu wa stori za ningeweza. Na hakuna kitu kinauma kama kuwa mtu wa ningeweza. Leo nikimwona, simuonei wivu tena. Namshukuru kwa sababu alinionyesha kioo, na kioo kilinionyesha adui hakuwa yeye, ilikuwa mimi.